Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wakati huu tunaposherehekea sikukuu zetu za Krismasi, wajibu wetu mkubwa ni kupokea huu wokovu uliokuja kwa ajili yetu na ni kumpokea huyo Yesu Kristo. Sasa namna ya kuupokea ni namna ya kutunza njia za maisha yetu, namna ya kujisaisha katika mapito yetu. Tunamshukuru Mungu, tunafika mwishoni mwa mwaka. Tumepita mambo mengi magumu, lakini na mazuri, lakini ni kwa neema ya Mungu tu ndio maana tupo hapa. Ametutendea mambo mengi makubwa na ya ajabu, lakini tunapaswa kujitafakari. Je, huyu mfalme anayezaliwa atapata nafasi anapobisha ndani ya mlango ambayo ni moyo wako? Je, anapata nafasi ya kuingia au kuna mambo ambayo anaweza kumzuia? Katika somo lile la pili ambalo tumepewa siku ya leo kutoka waraka ule wa Paulo kwa mtume kwa Tito sura ile ya pili mstari wa 11 unasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo tunaona hiyo ni neema iliyokuja kwetu, lakini neema hiyo ili tuweze kuipata lazima tujitenge na mambo maovu, lazima tuyakatae yale mabaya, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Ametupenda sisi, lakini ni Mungu mwema, ni Mungu mwenye huruma, na sisi pia tunapaswa kumpenda yeye. Lakini tunapompenda yeye, tutaweza kumpenda kwa vitendo, kwa kuwapenda na wengine pia. Wakati huu wa sikukuu ni wakati wa kuwasaidia wale wenye shida pia. Wako ambao wana mahitaji hawana msaada, tunapaswa kuwasaidia kama Kristo alitusaidia sisi wenye dhambi, akaja kwa ajili yetu, akaja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sasa sisi ni nani tusiende kuwasaidia hao wahitaji? Ni nani tusiwaone hao wenye shida? Lazima tuwasaidie hao wenye shida, lazima tuwapende hao wahitaji, tuwashauri kama yeye anavyotushauri, lakini pia tuwasaidie nao wapate furaha, waishi kwa amani, hasa amani hii ambayo Kristo ameileta kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri kukataa huo ubaya, kukataa tamaa hizo za kidunia. Tunaposherekea leo, watu wameandaa mambo mbalimbali. Kuna vitu vikubwa vingine vya kutisha, lakini pengine ni kwa ajili ya anasa za kidunia, lakini ni kwa ajili ya kufurahisha moyo bila kumfurahisha huyo Kristo. Ni vizuri sherehe zetu, sikukuu zetu, matendo yetu yamtukuze Mungu huyu Yesu Kristo aliyezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili na sisi tuishi katika nuru yake inayotuongoza katika safari yetu tunapoelekea kumaliza mwaka huu. Sasa namna ya kuelekea katika mwaka huu vizuri, tuwe watu wa toba, tuwe watu wa kujisaisha katika njia zetu, tuwe watu wa kumrudia Bwana pale tulipomkosea, tutafakari maisha yetu. Yeye ni Mungu wa baraka, Mungu wa uponyaji, Mungu mwaminifu anayesikia kuomba kwetu, anayeshughulika na maisha ya watu wake wanaomuita kwa uaminifu. Kwa hiyo mpendwa unayenisikiliza katika ibada hii, ni vizuri utafakari maisha yako tangu mwaka huu ulipoanza, hata tangu ulipozaliwa, lakini umefika hapa kwa neema tu, lakini ni kwa ajili yuko anayekuwezesha, yuko anayekupitisha. Ni wajibu sasa kusimama imara katika imani ya kumtegemea yeye na kumsikiliza yeye, maana pale amesema yeye anabisha hodi, mtu akisikia sauti yake na yeye atakaa ndani yake, atakuwa kiongozi wake, atakula pamoja naye. Niwatakie amani ya Kristo na baraka zake tunaposherehekea sikukuu hii. Basi tumruhusu Kristo akae ndani ya mioyo yetu, atuongoze katika mipango yetu, atuongoze katika familia zetu, katika kazi zetu, na sisi tutaendelea kuiona nuru yake iking'aa gizani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, Injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.